Wazee wa kanisa na wachungaji mje mpokee Biblia pamoja na mwongozo wa kanisa. Wa Biblia takatifu naye anaiweka kwenye mimbari. Binti huyo naye, haleluya, haleluya! Tuko kikosi cha bendera, bendera ya Adventure Club, Pathfinder Club, Ambassadors Club pamoja na bendera ya taifa la Tanzania. Waende kukanyaga. Haleluya! Namna hiyo washirika tayari wamekwisha kuwa pamoja, basi wanakuwa ni wanandoa halali tayari. Asante kamanda, tayari makofi. Bwana Yesu asifiwe. Tukio linalokwenda kutukia hapo ni la kukabidhi zawadi. Naona Masagaidi Baraka anakwenda kumkabidhi zawadi rafiki yake, kabidhi scarf ya idara ya vijana. Haleluya! Anavikwa scarf yake hapo ya Master Guide. Haleluya! Kwa namna pekee kabisa pale kamanda huyu anavikwa scarf, maana katika vazi lake kumbe alikuwa hajakamilika na sasa amekamilishwa. Haleluya! Na tayari kwa uzuri kabisa hapo anavikwa taratibu, fundi mitambo anashika ala taratibu kwa mbali, anaibembeleza ili ikae vizuri. Baada ya hapo anapiga saluti. Baada ya saluti, naye anakabidhi zawadi kwa rafiki yake, naye anapokea, anapiga goti. Asante rafiki yangu, haleluya. Basi baada ya hapo anapiga saluti nyingine kuonyesha kwamba kazi imeisha. Weka ala yetu sasa, waanze kutembea wakiwa wawili.
Nyimbo za chama, wimbo wa PFC pamoja na wimbo kutoka Mpanda, kutoka Bariadi Mashariki. Ninyi leo.
Baraka, nimegundua kweli ulimachi. Haleluya, mkutano. Baraka umefika. Nashukuru sana. Okay. Baraka, kabla sijaendelea na viapo, nilitamani unihakikishie kwamba huyo aliyoko mbele yako ndiye yeye uliyetegemea awe mkeo na uliyemchumbia kabla ya siku ya leo na kuja naye hapa. Sasa kabla, kwa sababu amefunikwa, nikupe kazi moja uifanye kwa heshima yako uweze kumfunua. Hebu ingia humo ndani ya shela. Habari ya kumfunua utatupotezea muda. Uingie tu humo tuambie unaona nini. So sasa mbona unataka kuchomoka? Unachomoka unakwenda wapi? Hebu sogea karibu na yeye bwana. Alafu tuambie. Hebu mchunguze vizuri. Unamwona nani humo? Hebu msogezee tusikie. Unamwona nani humo?
Namwona Very Nice Jackson Sai.
Ni yeye kabisa.
Ndiyo, ni yeye.
Mbona mami unaangalia chini? Unamwona Bernice kweli?
Ni yeye.
Ni yeye kabisa.
Ndiyo.
Kwa hiyo nikishia kwamba niendelee na viapo ni yeye.
Ndiyo, endelea mchungaji.
Mfunue. Haleluya. Jamani, napendeza ipendezi? Bwana, unaona umepata kitu kipya. Baraka. Baraka Bwana, kwa sababu ya kumpenda Bernice mpaka kavuta shela. Yaani penzi hilo la moyoni, yaani amevuta mpaka ameshtukia shela nje. Taka aende nayo bwana. Basi mimi sitakuchelewesha Baraka. Je, Baraka, unamkubali mwanamke huyu kuwa mke wako uliyemwoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa?
Kama ilivyoamriwa na Mungu, je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya na kuacha wengine wote, ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Ndiyo, nakubali.
Haleluya mkutano. Unajua siku kama ya leo wanafurahi sana. Yaani maharusi huwa hawapingi. Yaani hawapingi. Yaani hata sijui nikikwambia utakuwa unamuosha kila siku asubuhi na jioni na mchana, na utakuwa unammegea matonge ukimlisha mdogo mdogo mpaka ashibe. Unasikia ndio nakubali. Haya, nakuja kwako bi harusi. Very nice. Je, unamkubali mwanaume huyu kuwa mume wako aliyekuoa kihalali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya na kuacha wengine wote, ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Ndiyo, nakubali.
Haleluya. Haleluya mkutano. Sasa niulize, ni mzazi yupi anayemtoa binti huyu kuwa mke halali wa mwanaume huyu? Mpeni mic tafadhali.
Na mtoa Bernice ili awe mke na Baraka Charles
Awe mke wa Baraka Charles.
Isi Wambura.
Wewe ni nani yake? Very nice.
Bernice ni mtoto wangu wa kumzaa,
Wewe ni baba yake. Hilo ndio nahitaji, sababu haya mambo yako kisheria zaidi.
ni baba yake.
Sasa tuambie, ungetuambia tu mimi baba yake ndiye ninayemtoa, na sentensi imeshakamilika. Haleluya mkutano.
Amen.
Huyo ni nani? Huyo ni nani? Si wote tumekuwa mashahidi? Ndiye Jackson mwenyewe. Mnasemaje mkutano? Bwana Baraka.
Watu wote walioko hapa washuhudie kwamba mimi Charles Wambura na kutwaa wewe Bernice Jackson Sai uwe mke wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali ya njema na katika hali mbaya, katika hali ya utajiri na katika hali ya umasikini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha.
Hayo maneno yarudiwe. Haya ni mambo ndio.
Washuhudie kwamba mimi Baraka Charles Wambura na kutwaa wewe Bernice Jackson Sai uwe mke wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa na hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha, kulingana na amri takatifu ya Mungu, na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Basi ninaomba umpe Bernice, mbebeshe ahadi yake tafadhali. Haleluya. Haleluya. Nimeona mama wengine wanakasirika. Wanasema maskini ya heri yako wewe, hata leo umekumbatiwa mama. Sisi wengine hata tunasikiaga tu.
Nawasihi watu wote waliopo hapa washuhudie kwamba mimi Bernice Jackson Sai nakutoa wewe Baraka Charles Wambura uwe mume wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa na hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha, kulingana na amri takatifu ya Mungu, na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Mbebeshe ahadi yake mchana kweupe. Haleluya. Haleluya. Ina maana atamtii siku zote za maisha. Haya, msie. Kwa sababu Baraka Charles Wambura na Bernice Jackson Sai wamekubaliana kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, nao wameshuhudia haya mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu. Na katika maneno hayo wametoa ahadi na kujifunga kila mmoja kwa mwenzake, na wameyatangaza mambo hayo kwa kushikamana mikono. Sasa mimi Pastor Ray Wakio Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Wapi? Hao ni ndugu upande wa bwana harusi. Vigelegele sasa wana nguvu. Vigelegele. Asante. Basi maharusi jamani, vigelegele. Safi kabisa. Zoezi linalokwenda hivi sasa ni kulishana keki. Niombe basi Bernice uchukue. Haya basi kuleni. Kwa sababu ya muda hatutakuwa na kulishana wote wawili, kila mmoja mlishe mwenzake. Hiyo moja mtakula wote. Basi zoezi anza. Haya. Hiyo mtaila wote. Haya, leo ngoja tuone nani atampunja mwenzake. Wanandugu pamoja, nani anakwenda kumpunja mwenzie? Jamani, vigelegele! Wamekula kwa usawa kabisa, namna hiyo, namna.
Safi kabisa, safi kabisa, safi kabisa. Namna hiyo, safi. Haya. Haya, hao ndio washenga sasa. Safari yao. Washiriki wa ndoa, piga kelele kwa mzee wa kanisa. Ala, namna hiyo. Ilitaka kuanguka namna gani pale na jambo vile. Inaingia ndani na mezwa. Safi kabisa. Baada ya hapo. Jamani, vigelegele. Wacha we. Kwa kuwezekana. Mzee Mrongo anapokea yeye na wale watoto 36 waliopata kwenye kijiji chake, hiyo keki inawatosha. Vigelegele. Haya basi, Masagati anaenda kukabidhi sasa. Wacha we. Sikuwepo mzee Mongo, naomba irudie hiyo saluti. Mzee Mongo, rudia hiyo saluti tafadhali. Rudia saluti, Masagati vile. Asante sana, asante sana. Haikuwa rahisi. Saluti inapigwa pale. Mzee Mbona amepiga saluti kweli? Hebu tuone. Masagati tuna muda wa kupoteza, shamaliza. Hainaga cheti. Moja sio mafanikio.